Wanajenga, ni wafanyabiashara kwa upande mwingine. Kwa namna gani wanaweza kujilinda? Basi tumekuja na vifaa mbalimbali. Kwa maana meza hii hapa ni upande wa elimu, vifaa mbalimbali vilivyopo mezani, lakini vile pale tu ni kwa ajili ya operation za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Hatujaona vyote, ni vichache, lakini mwishoni kule kuna control panel ambayo tunawaeleza kwamba kwa kawaida binadamu uhai haununuliwi, lakini mali inanunuliwa, au mali unaikuta unaitengeneza jinsi unavyojiwekeza mwishoni na kuwa tajiri. Sasa tunaweka vile vifaa kule mwishoni kwa maana kwamba viweze kumwarati anapokuwa amelala nini, viweze kumwamsha iwapo tukio la moto litatokea. Hivyo vifaa ambavyo pia anaweza kainstall vikamwarati akaamka, lakini vile vile vikafanya kazi vyenyewe kuzima moto. Sasa tukianzia huku, na imani mheshimiwa, hivi vifaa umeviona sana hivi sana, lakini kuna teknolojia mpya kama mbili, hii na hii hapa. Hivi ni teknolojia mpya ambayo imegunduliwa sasa hivi huko, maana elimu yetu ya mambo ya moto yote iko inatoka nje, nchi za nje, sana sana Uingereza, Marekani ndiko yanakotoka. Kifaa hiki hapa kwa ajili ya gari, kwamba wamegundua wenzetu kwamba magari mengi yanaungua, mtu kutoka akachukua hiyo fire extinguisher hiyo ya kawaida au hii hapa ndogo, kama ni gari zetu ndogo hizi, afungue boneti aingize. Na ufunguaji wa boneti una namna yake, kwamba tunashauri kwamba asifungue boneti full, maana hiyo oxygen ikiingia pale atatengeneza mlipuko mkubwa. Kwa hiyo utakuta wengine anashindwa, anatengeneza vitu vina gari inateketea yote. Wamegundua teknolojia hii hapa. Teknolojia hii hapa, kibandua ganda hili, basi kama ni gari zenye injini kwa mbele, unaweka kwenye bonnet kule, huku kuna nta kule ambayo inashika moja kwa moja. Kwa maana moto ukianza itafumuka yenyewe automatically, kuna joto ambalo itazima bila mtu kuingilia, bila kufungua, itamana itazima,
Kwa hiyo akiendesha gari haiwezi kufunguka, joto ile la kwenye engine haina shida.
haifunguki. Maana yake kuna haina shida. Ile itakayopanda joto likipanda lile la moto, hasa miali ile, kuna miali kiasi ile pale inafumuka. Tayari ikishafumuka itazima moto moja kwa moja automatically, itafanya kazi.
Hii nadhani ndio muipromote.
Kwa hiyo inatakiwa ikae masaa yote huko mbele.
Na hii yani ukishabandika umeifunga kule itakuwa kule masaa yote. Pande, kwa hiyo huna haja ya kufanya nini? Kuifungua fungua, imekaa kule, labda gari yako iharibike, unapata nyingine kwa mnaihamisha kupeleka kwenye gari nyingine. Ndio kazi. Pia kuna teknolojia hii hapa nayo pia inatumika, hii ni ya kwenye majengo sasa. Na pia ni za fireball, fire extinguisher ball. Maana yake nini? Kwamba kuna watu wanaweza kupata elimu namna ya kutumia vifaa hivi, lakini jinsi anavyokaa anasahau, anakuwa anasahau. Sasa moto unatokea, atafanyeje sasa? Sasa alishasahau kutumia hiyo, maana yake anaweza kukimbia. Moto unatisha unapoanza, anaweza kukimbia. Sasa wamegundua teknolojia hii kwamba okay, akiona anachukua fireball, moto umewaka, anarusha, anafunga, hii inafumuka, inazima yenyewe. Kwa hiyo baadaye kuna nini, anarusha tu kule ndani, kule ndani inazima yenyewe, inakuwa salama zaidi. Hii hapa zipo ni muda mrefu, ni dry powder sprinkler type. Kama inatumia sprinkler na hii ni kwa maana nyingine naweza kusema ni automatic. Wameweka hii dry powder kwenye kati hapo, ukiona kuna bulb, hii ni bulb ambayo ni quizzle bulb ndani na mercury. Joto likizidi inapasuka hii hapa. Ikipasuka maana yake powder iliyo humu itatoka, itazima moto kwa kiwango kile. Kwa maana hii anaikuwa anaining'iniza juu kwa kutumia huku namna hii. Inaning'inia kule juu, basi moto utazimika.
Nawashukuru sana, ila nawashauri tangazeni hizi mbili sana,
Nashukuru. Ya, sisi hapa tunaelimisha, lakini kwa madealers wanazo.
si ndio? Yani mpromote sana hii, muangalie namna gani mnaweza mkapromote hii kwenye, ni rahisi sana kwa mtu kuibandika tu kwenye gari yake, umenielewa?
Damian,
Na majumba angalau hii is easier kuliko hii ya mtu mpaka aende akachukue hapo, unaona, inaweza ikanani. Lakini hizi mbili mkizipromote mnaweza mkapata good market na good response. Otherwise nawashukuru jamani.
Lakini mheshimiwa, kingine kwa mfano ile ya magari wanaweza wakashirikiana na hao watu wa usalama barabarani wanapofanya ukaguzi watoe hiyo elimu kwamba sasa hivi kuna watu wenye magari wengi hawajajua kama kuna miti
nashukuru mheshimiwa. Naomba tu kama utaridhia.
Kitu kizuri sana.
Kwa hiyo wale watu wa usalama barabarani kama pengine kitengo chenu cha elimu kwa umma wanaweza wakashirikiana katika hiyo, nadhani ikasaidia sana kupeleka elimu.
Sana, yani hii mnaweza badala ya kukaa wanahangaika kukagua fire extinguisher, hii hapa ya hii kitu.
Wanatoa elimu ya hiyo.
Mimi niwashukuru.
Nashukuru mheshimiwa kwa kututembelea. Inaona Jeshi la Zimamoto na Uokoaji likupe zawadi hii ya ball Ambayo inakaa humu. Shikilia hapo.
Asante.
Irudishe, irudishe, irudishe.
Asante sana. Asante. Haya, asante kaka.
Asante sana mheshimiwa.